Hello.
Jack, mambo?
Yes. Salama sana.
Ehe.
Niambie.
Niambie wewe, story yako ni gani?
Ah, Masawe.
Hey!
Habari ya siku mingi.
Mzuri sana.
Mimi ukusikiza tu leo mimi ni victim eh.
Karibu sana kwenye kipindi.
Asante. Sasa kuna huyu madamu nimekuwa nimekaa naye for about 4 years.
Aki.
Tukapata naye watoto wawili.
Ehe.
Mtoto mkubwa ako 3 years and then mdogo ako 1 year 3 months.
Ehe. Okay.
Sitataja majina yao for safety reasons.
It's okay.
Last week on Wednesday, kawaida ya nyumba kuna kwanga na issues kidogo kidogo domestic tu. So on Wednesday nikarudi nyumbani jioni. Nikiingia kwa nyumba kwanza nikifungua gate, akafungua mlango akatoka nje.
Ehe. Ehe.
So mi nikaingia hapo parking nikaegeza gari, nikapanda hivi stairs, nikapatana naye hapa kwa stairs, nikamuuliza, so unaenda wapi? Akaniambia naenda hapa kwa cloth line kuchukua bed covers.
Ehe.
Mi nikaja akateremka hivyo. Nikiwa ninatoa viatu pale kwa mlango nikaona anafungua gate. So mimi kumuuliza, akaniuliza duka imefunguliwa huko nje? Nikamwambia ah, mimi sijaangalia, unaweza confirm. So kwa ile harakati mimi roho yangu ikashtuka. Nikakimbia kwa nyumba akaangalia bedroom, nikaona watoto wako wamelala. So mimi nikarudi tu hapo sitting room nikakaa for about 10 minutes, akanitumia text. Akanieleza take good care of my kids, mimi nimeenda kwetu hiyo usiku.
Ah? Kwa nini anaenda kwao? Yeah.
So mi si nikamwambia tu ni sawa juu sikutaka mambo mingi.
Yeah.
Kidogo hivi mamangu akanipigia akaniambia, kwani wewe umekuja umefukuza bibi?
Ehe.
Mi nikamweleza mi sijamfukuza, mi nimeingia tukapatana yeye akitoka, akanieleza hivi na ameniambia ameenda. So hivyo ndo ilikuwa, mi nikakaa na watoto hiyo siku usiku. Kesho yake asubuhi juu ilifaa niende kazi, ikabidi nikuje kidogo niombe ruhusa, nikarudi nikawachukua nikawapelekea mamangu mzazi nyumbani.
Yeah.
Tangu hiyo siku huyo madamu hajai nipigia simu, hata kunitext aulize watoto wanaendeleaje, hajai. Yeye ongea na mamangu akamweleza, acha mimi nimeenda kutafuta kazi, nikipata nitakuja kuchukua watoto.
Hiyo siku ni lini?
So the reason why nilileta hii nini Radio Jambo, nilikuwa nataka jiongeangi na mimi anieleze kama yuko ready na watoto, mi nitafute full custody.
Yeah. Ehe.
Juu already nilikuwa nisha report, so the process is ongoing.
Ehe. Ehe.
Sitaki ifika huko mbeleni sema alinyang'anya watoto hiyo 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 yote, mi sitaki.
Watoto ni wangapi na wana miaka mingapi?
Msichana mkubwa ako 3 years, kijana ako 1 year 3 months.
Ehe. What's the issue though before nimpigie kakangu? Mwanamke hizi ataamka tu na aache watoto.
Okay, way back pale nyuma nyuma kulikuwa na issue kidogo tu, like I was involved with a certain lady.
Yeah. Mbona umepunguza sauti hapo kwa lady?